Matukio Live TV habari.
Katika malengo hayo pia serikali ina lengo la kuboresha miundombinu inayojielekeza kwenye maeneo ya kazi. Niseme mwaka 2022, mwaka jana, watoto 2883 wenye ulemavu wamepatiwa elimu ya awali. Watoto 3318 wamepatiwa nafasi kwenye shule za msingi. Na mwaka jana watoto 1157 wenye ulemavu wameingia kidato cha kwanza. Nasema haya ili ieleweke wazi kwamba serikali ya Mama Samia haifanyi mambo kwa maneno na bla bla, inafanya mambo kwa vitendo. Hawa ni watoto wa Kitanzania wenye ulemavu wote waliopatiwa nafasi za elimu pale walipofikishwa kwenye shule hizi zinazotoa huduma hii. Na kuombeni, asikae mtu mwenye mtoto mwenye ulemavu aina yoyote akasema huyu hafai kwenda shule. Wote wana nafasi ya kusoma katika Tanzania ya Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia serikali inashirikiana na wadau mbalimbali. Wadau hao ni pamoja na Dr. Megi. Naomba Dr. Megi asimame, njoo. Naomba nimshukuru sana mbele yenu. Wakipatikana Watanzania wengi kama hawa, kwa wengi zaidi. Naomba Dr. nikushukuru sana, Mungu akubariki sana sana sana.
Sisi kama Desk and Chair Foundation tumesapoti programu yote hiyo kwa takriban shilingi milioni 5, haswa kwenye swala la kongamano, chakula cha kongamano, na tulitengeneza yale, tulilipia kwa maana yale mabango ambayo mliona pale, na pia sisi ndio tulikuwa tumetoa hizo vifaa mlivyoona, fimbo nyeupe. Fimbo nyeupe ni kifaa muhimu sana kwa mtu asiona, na inatambulika kitaifa kwamba mtu anapokuwa amebeba hiyo fimbo nyeupe basi ni moja kwa moja ishara ya kumfahamu kwamba huyu mtu ni ana ulemavu wa macho, na inajulikana duniani kote. Na duniani kote kuna utaratibu. Kwa mfano, ukimkuta mtu amebeba fimbo nyeupe na yuko barabarani, basi manake unaweza kumsaidia kumvusha barabara au labda kumvusha sehemu ambayo inaweza kuwa hatarishi kwake kwa vile haoni. Kwa hizo ni mbinu ambazo zinatumika kwa ajili ya kuwasaidia hao walemavu, lakini kikubwa ilikuwa ni mashine hiyo ya Braille ambayo tumepata taarifa nyingi sana kuhusu na namna ilivyoboreshwa toka ilivyoanzishwa miaka karibu 500 600 iliyopita, na ilivyoanzishwa na hadi kutufikia, na tayari kuna wataalam tulionao ambao wanaweza. Kikubwa ni kwamba hizo mashine zina gharama kubwa, na kwa vile zimeboreshwa kwa taarifa za jana kutoka kwa walengwa wenyewe ni kwamba unaweza kupata mashine sasa hivi ya kompyuta ambayo wanaita digital braille, inaweza kupatikana moja kwa milioni 1.5, na inakuwa ni msaada mkubwa sana kwa hao walemavu na pia kwa watu wanaowafundisha. Kwa hiyo kwa pamoja nafikiri walileta maombi mbalimbali iende kwa wahusika haswa wizarani, ili iwepo na sera ya kuhakikisha kwamba hizi vifaa vinapatikana kwa urahisi, ili mtu yoyote siku yoyote akitaka kutoa ufadhili basi zinapatikana. Na tuliunga mkono jambo hili na pia tukasisitiza jambo la bima ya afya kwa hao ndugu zetu walemavu aina zote, kwamba utaratibu uweze kurahisishwa ili swala la afya kwao iweze kupatikana kiurahisi. Upande wa kazi zote sasa hivi za jamii, kuna haja kubwa sana kuungana ili tuweze kushirikiana kwa pamoja na tufanye kitu kikubwa, kwa sababu taasisi moja moja tunawafikia watu wachache sana.
Serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa pamoja imeendelea kuboresha mazingira ya shule na vyuo kwa wasioona pamoja na kugharamia upatikanaji wa vifaa vya kujifunzia na kufundishia na kujimudu. Kipekee tunaipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kununua mashine za kuandikia maalum zitazo Perkins Braillers zipatazo 932.
Matukio Live TV, habari.